Kwa kweli tunaitakia mahakama yetu heri na baraka, ila wazidishe tu kwamba kasi ile ya kusikiliza matatizo ya watu na kutolea maamuzi ya haraka. Kwa kweli lile watu tunafarijika sana na tunaona ni jambo ambalo kwa kweli linasaidia kuondoa migogoro, migongano ya watu na nini, na pia haki za watu zinapatikana kwa wakati.
Kwanza tunawashukuru kabisa, tumekaribishwa katika hii sherehe kwa sababu kama serikali ilivyoamini kwamba sisi tunaweza tukawa viongozi bora hapo baadaye, basi kwanza tunawashukuru sana kwa kutuamini sisi. Pia tunaweza kutoa shukrani nyingi na kubwa zaidi kwa walimu wetu na wazazi wetu, kwa sababu kabla hiyo elimu kupatiwa hapa, tulipatiwa toka hapo mwanzoni. Tulipewa hata shule, na ndio maana walimu wetu hata kama wakiwa wanatufundisha masuala ya shule, huwaga na hizi nyanja mbalimbali wanatushirikisha kama wanafunzi. Zamani tulikuwa tunaona wazazi wengi hawaamini katika kumfundisha mwanafunzi wa kike. Lakini pia sasa hivi yani kuna haki yani ambazo yani kuna kitu kabisa kimetengenezwa kwamba msichana anatakiwa kupewa haki, anatakiwa kupewa mahitaji yote anayopewa kama mtu mwingine. Lakini pia mahakama inatufundisha mambo mengi, kwa sababu sisi pia wanafunzi zamani tulikuwa hatupendi kuangalia hata taarifa za habari na nini, lakini siku hizi kadri tunavyoendelea kuangalia na taarifa za habari, sisi pia inatujengea kitu ambacho kinatufundisha mambo ya sio tu siasa, lakini mambo ya kidunia yote yanayoendelea.
Sisi watu wa chini huku mara nyingi sana ndio watatuzi wa migogoro, na mara nyingi tunaipokea migogoro na sisi huwa hatujui sheria. Tunajitahidi tu kujaribu kusuluhisha migogoro, lakini baadaye saa zingine kwamba mtu unayemsuluhisha akiwa mwelewa yeye anaenda mbele, anavyoenda mbele baadaye unaonekana kwamba wewe labda umesuluhisha visivyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba sana vyombo vya sheria au mahakama ijaribu kuangalia na kutupa maelekezo hasa sisi watu wa chini, na isitoshe tunapokuwa tunapeleka malalamiko ya wananchi wetu wawe wanatupa kipaumbele na zile kesi huwa zisiwe zinacheleweshwa.
Hapa tumeona mahakama imeadvance na kwa kutumia TEHAMA tuna imani kwamba hata katika utafutaji wa mafaili inakuwa ni rahisi na kutunza vizuri kumbukumbu kwa usahihi zaidi. Isipokuwa wito wangu kwa mahakama, ombi langu kwa mahakama, ninaomba wajitahidi kutoa elimu zaidi ili jamii ijue kwamba mahakama ni chombo chao. Na sisi kama viongozi wa dini tutajitahidi sana kupeleka kauli mbiu hii katika makanisa yetu na kuwaelewesha watu kwamba mahakama ni sehemu ya maisha yao, na pia kutoa wito kwa watu wao wanakuja hata kusikiliza kesi mbalimbali zinazokwenda kutolewa na mahakimu wetu katika eneo letu hili la Masasi.
Kauli mbiu ya mwaka huu inasema mchango wa mahakama katika ustawi wa maendeleo ya taifa. Kauli mbiu hii inaonyesha kuwa mahakama ni muhimili muhimu wa ustawi wa taifa. Pale haki inapopatikana kwa wakati na kwa usawa, jamii hupata amani, wananchi hujenga imani kwa taasisi za dola na maendeleo ya kiuchumi na kijamii husonga mbele kwa utulivu. 2025 mahakama imeendelea kutekeleza majukumu yake kwa mafanikio makubwa. Miongoni mwa mafanikio hayo ni kuongezeka kwa kasi ya usikilizaji na uamuzi wa mashauri, kupungua kwa mashauri ya muda mrefu, kuimarika kwa huduma za wananchi mahakamani, kuongezeka kwa matumizi ya TEHAMA katika usimamizi wa mashauri, kuendelea kutolewa elimu ya sheria kwa wananchi, kuimarika kwa ushirikiano kati ya mahakama na wadau wa sekta za sheria. Mafanikio haya yametokana na uwajibikaji wa watumishi na ushirikiano wa wadau wa haki. Takwimu za mashauri kwa mwaka 2025, hapa nitazungumzia mahakama ya wilaya Masasi na mahakama za mwanzo zilizomo ndani ya wilaya ya Masasi, ambapo mashauri yaliyofunguliwa kwa mwaka 2025 ni mashauri 802, mashauri yaliyosikilizwa na kuamuliwa ni mashauri 826 na mashauri yaliyobaki kwa mwaka 2025 kwenda 2026 ni mashauri matano pekee. Kwa takwimu hizi inaonyesha dhamira ya mahakama ya kuhakikisha haki inatolewa kwa wakati na kwa mujibu wa sheria.